Kwingineko ni kwamba vijana waliosajiliwa kushiriki mradi wa kazi mtaani katika mji wa Kajiado wamefanya maandamano wakidai hawajalipwa pesa zao. Vijana hao wamesema kwamba hawatarejea kazini iwapo hawatalipwa pesa zao. Wengi wao wamesema hawajapokea malipo hata baada ya kufanya kazi nzito. Naibu kamishna wa Kajiado ya Kati Charles Wambugu amesema kuwa vijana hao watapokea pesa zao kwani wengi wao hawakuwasilisha stakabadhi zinazofaa na hivyo kumekuwa na utata wa malipo yao.
Naomba serikali tafadhali mtusaidie, hii pesa inapotelea hapa katikati, sijui inapotelea wapi eh? Bwana Muigai Uhuru Kenyatta, tunaomba utusaidie kama sisi vijana.
Na wengine tunafanya kazi ngumu, tunachimba barabara, naona wengine hawana food, wengine wamefungiwa nyumba. Surely serikali ni hii ni nini sasa? Naona yenyewe tunaumia na pesa imetoka na hatujui imeenda pande gani, hatujui kama ni naona tunaomba yani yenyewe tulipo hizi pesa zetu.
Wanazingizia Safaricom wanatulipa, hatulipi. Tumefanya kazi 22 days, hata tano hatujapewa hata shilingi. Tunashindwa pesa yetu inaenda wapi sisi masingle mother?
The government and the president did not start a project without money. There is a lot of money for this project. But as I said earlier 2 weeks ago, I said that this project involves over 270,000 persons. And we are talking about a system, or what we are saying is that the technology is heavily driven. The project is technology driven, heavily driven by technology. And that's why we are seeing the kind of hiccups. Some people have not been paid.